Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imeutaka upande wa mashtaka katika kesi ya utakatishaji wa fedha wa zaidi ya shilingi milioni 10 inayomkabili afisa wa kituo cha sheria na haki za binadamu Tito Magoti mwenye umri wa miaka 26 pamoja na mwenzake Theodory Gyan mwenye umri wa miaka 36 kuhakikisha wanakamilisha upelelezi wa kesi hii katika maeneo ambayo bado haujakamilika.
Hatua hiyo inatokana na hoja zilizoibuliwa na mawakili wa Magoti mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Janeth Mtega baada ya wakili wa serikali Lenatus Mkude kudai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, hivyo naomba ahirisho. Wakili wa Tito Alex Mgongolwa amedai kuwa kiini cha kesi hiyo kimejikita katika teknolojia ya mfumo wa kielektroniki ambapo kompyuta ndiyo imetajwa na ni dhahiri kwamba upelelezi hauhitaji mambo makubwa sana. Katika nukuu yake, wakili Mgongolwa ameieleza mahakama kuwa ni rai yetu kuwa katika majibu ya upande wa mashtaka kuijulisha mahakama kuwa hii teknolojia iliyotajwa hapa inakosekana vipi kama simu wamechukua na kompyuta wamechukua. Kutokana na hoja hiyo, wakili Mkude amedai kuwa ni kweli kuna masuala ya teknolojia katika msingi wa mashtaka yaliyopo, lakini masuala hayo yanahusisha mambo mengi ambayo mengine ili kuyapata ni lazima yatafutwe. Kutokana na hatua hiyo, Hakimu Mtega amesema kuwa amezisikia taarifa za pande zote mbili baina ya upande wa mashtaka na ule wa utetezi, hivyo mahakama hiyo inauelekeza upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi katika maeneo ambayo haujakamilika. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 19 mwaka 2020 ambapo washtakiwa wote wamerudishwa korokoroni. Miongoni mwa mashtaka ambayo yanawakabili washtakiwa hao inadaiwa katika tarehe tofauti kati ya Februari mosi 2019 na Disemba 17 mwaka 2019 ndani ya jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania, kwa pamoja na watu ambao hawapo mahakamani kwa makusudi walishiriki makosa ya kiuhalifu ya kumiliki programu ya kompyuta iliyotengenezwa mahususi kufanya kosa la jinai na kuwawezesha kujipatia kiasi cha shilingi milioni 17. Pia wanadaiwa katika tarehe tofauti kati ya Februari mosi 2019 na Disemba 17, 2019 ndani ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa pamoja washtakiwa hao na wengine ambao hawakufikishwa mahakamani hapo walimiliki programu ya kompyuta iliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya kutenda makosa ya jinai.
Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu, ripota mtembezi Mikandaba.